Waziri wa Maji Jumaa Aweso, tunakutafuta kuzungumza naye pia mtazamaji wetu, unazungumziaje utekelezaji wa miradi ya maji katika eneo lako? Mheshimiwa Waziri, karibu sana uketi tupate kuyasema ya maji. Mtazamaji, tukumbuke pia kwamba serikali imenuia ifikapo mwaka 2025 upatikanaji wa maji safi na salama wa asilimia 85 kwa maeneo ya vijijini, lakini pia mjini asilimia 95. Mheshimiwa Waziri, umekuwa ukifanya ziara katika maeneo mbalimbali awamu muhula wa kwanza uongozi, sasa hivi wewe ni waziri ukiwa naibu waziri kule, na umekuwa ukisema anayelala na mgonjwa ndo anajua mihemo yake. Sasa tuambie mihemo ya maji, upatikanaji wa maji ukoje mpaka sasa hivi nchini?
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee moyo usiokuwa na shukrani ukausha yalo mema yote. Nimshukuru sana Rais wangu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuniamini. Nimekuwa naibu waziri kwa miaka 3 na sasa ni waziri kamili katika wizara yetu ya maji. Kiufupi ambacho nachotaka kuelezea hali ya upatikanaji wa maji, serikali inatekeleza miradi ya maji kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya maji na imeanza tangu 2016 mpaka sasa tumeweza kutekeleza miradi 2450. Lakini kwa kipindi cha mwaka 2015 mpaka 2020 tumeweza kutekeleza miradi 1423 kwa maana ya miradi 1268 vijijini na miradi 155 mijini. Kwa hiyo inatupa asilimia ya upatikanaji wa maji vijijini asilimia 70 na inatupa asilimia 84 ya upatikanaji wa maji mijini. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kipindi cha mwaka 2015 alikuta hali ya upatikanaji wa maji vijijini kwa asilimia 47. Lakini tumefanya jitihada kubwa, sasa tuna asilimia 70 na tuna miradi 631 ipo katika hatua mbalimbali ya utekelezaji. Imani yetu itakapofika 2025 hali ya upatikanaji wa maji vijijini itakuwa asilimia 85 na mijini asilimia 95. Na tuna miradi mikubwa ambayo ya kimkakati ambayo katika kuhakikisha tunadhamiria kutatua tatizo la maji na kufikia malengo hayo. Tumezindua mradi mkubwa zaidi ya bilioni 600 pale Tabora, Igunga, Nzega, lakini pia Isaka, Kagongwa zaidi ya bilioni 23 ambayo tumekamilisha. Lakini tuna miradi ya kimkakati kenda Arusha tuna mradi wa bilioni 520 upo zaidi ya asilimia 60. Lakini tuna miradi ambayo tumeikamilisha Lamadi bilioni 12, tuna miradi ambayo tumekamilisha Misungwa bilioni 12, lakini mradi wa Magu pia bilioni 16. Sasa sisi tumejipanga pia tuna mradi mkubwa hapo ambao Longido bilioni 16 na mradi huu wa Same Mwanga ambao ndio kipimo ambacho Mheshimiwa Rais amenipa mahususi kwa ajili ya kupambana nao. Kubwa ambalo na mkakati wa wizara yetu kwamba tumetangaza vita na wakandarasi wababaishaji pamoja na watumishi ambao hawako tayari kuendana na kasi ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Baadhi ya watumishi tumeachana nao na tutaendelea kuwachukulia hatua, lakini kwa wale watumishi wenye moyo na wazalendo wa kuhakikisha Watanzania wanapata huduma maji, tutawapa sapoti na wala sisi kama viongozi wao wa wizara hatutokuwa kikwazo. Leo tunafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sisi kama viongozi wa wizara. Waziri upo huku, naibu waziri yupo Kagera, katibu mkuu yuko Njombe, naibu katibu mkuu saizi yupo zake Kigoma. Kwa hiyo dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tunamtoa mwanamama ndoo kichwani ya Rais wa Dr. John Pombe Magufuli.
Naam, umetaja miradi ambayo mpaka sasa hivi imeshatekelezwa inafika kama 2000 na kuna baadhi ya miradi katika baadhi ya ziara ambazo tulikuwa tukishuhudia wananchi wakisema kwamba miradi inafunguliwa vizuri na viongozi, lakini wakitoka tu viongozi wakiondoa mguu mabomba yanakuwa yafunguki. Wakisikia kama viongozi wanarudi maji yanatoka tena. Watu hao ndo wale waliotemwa tayari ama tunawasikilizia?
Kama nilivyoeleza, mimi Wizara ya Maji namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Rais kwa kunipa miaka 3 nimejifunza mambo mengi sana. Kulikuwa na ubabaishaji mkubwa sana. Nitakupa mfano. Tuliwahi kwenda Mwakitolio, mradi wa bilioni 1.4, mradi mkandarasi amelipwa wote, lakini unamuuliza mtaalamu wa wizara, wewe kwa nini mradi huu umekamilika hautoi maji? Anakuambia, Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nikunong'oneze. Naambia uninong'oneze vipi? Waeleze Watanzania kwa nini mradi ambao umetoa fedha hautoi maji. Anaambia, Mheshimiwa, sijawahi kuona wananchi wachawi katika kijiji hichi. Anambia wewe, haiwezekani. Sasa kama anasema ana visingizio ambavyo havina mantiki.
Tatizo lilikuwa uchawi ama utaalamu?
Anasema usiku mabomba yanapaa kama ndege. Nilimuuliza swali dogo tu, kama mabomba yanapaa kama ndege, ipo Shinyanga vijijini.
Hiyo Mwakitolio iko wapi?
Nikamwambia kama anapaa kama ndege, rubani yuko wapi? Hana maswali. Sasa wahandisi wa namna ile ambao wenye taaluma professional wanashindwa kuzitumia, wale tumeachana nao. Tumeshatoa zaidi ya 100 na sasa hivi tumetoa tena 20.
Tunaweka watu ambao wajue kabisa unapomwita mtu injinia ajue kabisa kwamba ana dhamana kubwa kwa taifa hili. Kwa hiyo atumie taaluma na weledi kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Lakini ipo changamoto ambayo unakuta ujenzi mkubwa wa tenki umejengwa, lakini mabomba yamelazwa, lakini chanzo hamna. Mtaalamu wa namna gani? Wale tumeachana nao. Huko ndipo tulipotoka, lakini kwa sasa sisi kama wizara mkakati ambao tumeuweka na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha wakala wa maji vijijini, na tunawashukuru pia wabunge kwa kupitisha wakala huu wa maji. Ilivyofika bungeni hawakuuchelewesha. Kwa hiyo uelekeo wetu sisi wa Wizara ya Maji hasa kwa maeneo ya vijijini tumekubaliana, unapokuwa mhandisi wa maji, la kwanza huwezi kuitwa mhandisi wa maji hujui kufunga hata koki. Huwezi kuwa mhandisi wa maji ushindwe kutekeleza mradi wa milioni 300. Leo tunaona hata baadhi ya miradi ilikuwa ikitekelezwa kwa gharama kubwa, wakati mradi unaweza ukatekelezwa kwa gharama ndogo. Tukawaambia baadhi ya miradi mtatekeleza kutumia wataalamu wetu wa ndani. Na tumeweza, tumefanya pilot area zaidi ya miradi 192 ambayo ilitakiwa kutekelezwa kwa bilioni 207, tumeitekeleza kupitia wataalamu wetu wa ndani bilioni 163, zaidi ya bilioni 44 tumeziokoa. Mfano, ukienda Muze Group, mradi wa vijiji 10 ambao ulitakiwa kutekelezwa kwa bilioni 6.7. Hiyo ni engineering estimation. Tukasema hapana, wataalamu mtautekeleza mradi huu. Wameweza kutekeleza wananchi sasa hivi zaidi ya vijiji 7 kwa bilioni 1.5.
Wakati zilikuwa 6.
Zaidi ya bilioni 6 hela zilikuwa zikiingia mfukoni. Tukenda Matamba Kinyika pale Makete, mradi wa vijiji 7 zaidi ya bilioni 6 nao tathmini yake, lakini tumeutekeleza kwa bilioni 1.5. Leo tumeenda Ikungi, nimetoka kuzindua mradi ule ulikuwa unatakiwa kutekelezwa kwa milioni 350. Wahandisi wa maji, wakala wa maji vijijini wametekeleza kwa milioni 200. 150
Tutakuja kusema zaidi Mheshimiwa Waziri, tuangalie maoni ya watazamaji wetu na Watanzania ambao wameshiriki pamoja nasi. Tukizungumza, unazungumziaje utekelezaji wa miradi ya maji katika eneo lako?